Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, wewe mwaminifu ambaye ni Bwana wa mabwana, asante kwa ajili ya saa hii, kwa jinsi ambavyo Baba umetupa nafasi ya kuipandia Tunduma FM. Baba, kwa kibali chako tunakutukuza Jehova peke yako, wewe ambaye ni Mungu tunayekupenda. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni Bwana, hatuna Bwana mwingine aliye kama wewe, Mungu wa miungu, Mungu unayetupenda. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza wako. Siipi nguvu za giza nafasi katikati ya kutawala mahali hapa. Ninaachilia damu ya Yesu, tawala Baba na kumiliki. Ninapiga kila kamera za kichawi Baba, hazina nafasi. Kila miunganiko iliyo kinyume na wewe Baba, siipi nafasi. Ulinzi wako Baba utawale mwaminifu na kumiliki, kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtumishi wa Mungu alivyonitambulisha, naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu na kichwa cha somo ni toba ilivyo na nguvu kwenye makosa yako kibiblia. Toba ilivyo na nguvu kwenye makosa yako mwanadamu au mwana wa Mungu au mtu kibiblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi ambacho ninakifundisha, unahitaji kukikamata na kukijua ili ukiishi hiki. Ukishakiishi hiki kitakupa matokeo ya kile ambacho ninachokifundisha, namna toba ilivyo na nguvu kwenye makosa yako mwanadamu au mtu au mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna ambavyo tunahitaji kuenenda, namna ya kujua jinsi ilivyo wewe toba ilivyo na nguvu, toba ilivyo na kibali kwa Mungu, ili uweze kupata kile ambacho unahitaji kukipata, hasa unavyotaka kwa Mungu. Kwa sababu toba ni maombi ambayo yana umuhimu wake wa pekee sana. Yana kitu ambacho yana funguo au yana ufunguo wa maombi ya watu wengi, ni toba. Lakini kama toba haiwezi kuwepo kwako, udhihirisho wa Mungu hauwezi kudhihirika, kwa sababu inatafuta toba yako ndiyo ikupe uhalali wa kile unachotaka. Tutashuka kwenye maandiko kadhaa ili kwa ajili ya kudhibitisha jinsi ambavyo unavyoomba toba au rehema ndiyo ambayo inakufungulia kibali kwa wewe yoyote ambaye ni mtumishi, yoyote ambaye unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Toba ni kitu cha kwanza sana. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza tuangalie kwenye Mathayo 6 ule mstari wa 14, wewe andika na 15 ili usome mpaka 15. Hii ilikuwa ni sala ambayo Bwana alikuwa anawafundisha wanafunzi Yesu. Kwa hiyo jinsi alivyokuwa anafundisha, kuna vitu ambavyo alivifundisha ambavyo vitakusaidia. Mathayo 6:14 na 15. Mimi nitakusomea tu 14. Neno la Mungu linasema, kwa maana mkiisha samehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Kwa hiyo kama Mungu anaeleza kwa jinsi ambavyo kama usipowasamehe waliokukosea, ina maana anakuambia Mungu hawezi kukusamehe na wewe makosa yako. Kwa hiyo najaribu kwamba ucheki namna ambavyo msamaha ulivyo na kibali kwa Mungu, namna ambavyo Mungu anataka kukusamehe. Kama wewe huwezi kuwasamehe waliokukosea, ni kwamba ndani yako na wewe Mungu hawezi kukusamehe. Ukisoma 15 inaeleza wazi, lakini najaribu kukuelekeza kile ambacho unahitaji kujua na unahitaji kufahamu. Ni muhimu sana. Ukikaa kama ndani yako huna msamaha, ina maana Mungu hawezi kukusamehe. Kwa hiyo msamaha unatokea namna gani? Msamaha unatokea kwenye toba ambayo unaenda kwa Mungu kwamba Mungu, mimi nimekukosa. Mungu, mimi nimefanya kile kitu ambacho saa nyingine vingine navikumbuka, vingine sivikumbuki. Lakini kwa jinsi ambavyo nilivyo, Baba, ninaomba nirehemu. Ndipo ambapo uingie kwenye uhalali wa kile kitu nachoomba. Kwa hiyo kama huwezi kufanya hivyo, maombi mengi ya watumishi unagundua akigonga mwamba wala hayawezi kuleta majibu, kwa sababu ndani yako Mungu anataka toba kwako kwanza. Ukishaomba toba kwako kwanza, ndipo ambapo kibali chake kinaanza, kwamba umekuwa halali au umekuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Nina namna ambavyo ninavyoendelea kuombea watu kadha wa kadha kwa jina la Yesu. Kati ya kitu kimoja ambacho ninavyoanza kumwombea mtu ambaye saa nyingine hasemi, saa nyingine amezimia, saa nyingine hali yake ni mbaya, hawezi kujieleza. Jambo langu la kwanza ambalo nakwambia na wewe uliye mtumishi, jambo la kwanza ninaanza kumwombea toba juu yake. Alafu pia wakati ninaendelea kuomba toba, unashangaa mapepo yanaanza kulalamika, kwa sababu mimi ni kuhani. Kwa hiyo kama mimi ni kuhani, lazima nichukue dhambi za watu wengine, ambacho ninaomba toba kwamba Mungu, ninatubu kwa niaba ya huyu mgonjwa ambaye hasemi wala saa nyingine ni kichaa. Ninatubu juu yake, ninaanza kutubu juu yake. Alafu navyotubu ndipo ambapo unakuta mapepo yanaanza kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu kuingia kwake mapepo yale ya kuwa kichaa au mapepo ya kuwa mgonjwa ghafla ambaye anazimia, ni kwamba yalipata uhalali ni kwenye dhambi au ni kwenye uovu aliyoufanya. Kwa hiyo mimi kwa sababu nimebeba ukuhani, ninaanza kuomba toba kwa niaba ya yule. Kwa hiyo ninavyoomba toba kwa niaba ya yule, ndipo ambapo mapepo yanaanza kulalamika. Hapo sijaanza kukemea kwa jina la Yesu. Ninaomba toba kwa niaba ya huyu ambaye hasemi au ni kichaa au mazingira yote ambayo ametingwa kwa jinsi ambavyo hawezi kujiwezesha. Kwa hiyo ninaanza kuomba toba, ndipo nakuta yule mtu mapepo yanaanza kusema, kujisema kwamba ninaondoka, ninaondoka. Kwa nini? Sijaanza kukemea. Lakini hapo ninaomba tu toba kwa niaba ya huyu aliyeathiriwa na hiki kitu ambacho nimejia, labda kwenye malango yake, labda wamemleta kanisani, labda wamemleta sehemu yoyote ambayo kwa hiyo ninaanza kuomba toba. Kwa hiyo unakuta kabla sijaanza kukemea, mapepo yanaanza kuondoka, yanaanza kuambia mimi naondoka. Au mtu anakuja kuombewa ghafla, ninaomba toba, ninaomba toba, unakuta mtu anadondoka, anaanza kudondoka kukaa chini. Kwa nini? Kwa sababu toba ina nguvu sana.
Kama huwezi kufahamu toba ni kitu ambacho unahitaji kujua wewe uliye mtumishi wa Mungu, unahitaji kujua wewe ambaye uliokoka, unahitaji kujua hata kama hujaokoka. Ndiyo maana tumia mfumo ambao ukimwita mtumishi yeye ataomba toba kwa niaba yako, alafu utaenda kufunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo kwako viliingia kihalali. Kwa hiyo kama viliingia kihalali, havitoki kwa kukemewa, vinatoka kwa toba. Kwa hiyo kama huwezi kuomba toba, haviwezi kuondoka, kwa sababu pale viliingia kihalali. Umewahi fikiri unaingia kwenye nyumba ya mtu, namwambia kuanzia saa hizi ondoka, lakini yale mapepo au yale majini yaliingia kwake kihalali. Kwa hiyo kama yaliingia kihalali, hawezi kutoka hivi hivi, lazima uanze na toba. Kwa hiyo ukiomba toba, ndipo ambapo kinatokea kile ambacho unakipata, namna ambavyo unakuta mtu anafunguliwa, kichaa chake anafunguliwa, kwa sababu hakikuanza tu kichaa. Ina maana kuna ubaya au uovu uliofanyika ambao unampa matokeo ya kile ambacho anahitaji kujua. Kwa hiyo lazima ukae ufikiri. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi, msipo wasamehe ndugu zangu, msipo wasamehe na ninyi hamwezi kusamehewa. Kwa hiyo ukiona kuna kitu ambacho Mungu anaeleza habari ya kusamehe, ina maana ni kwamba ndani yake, ina maana kuna uovu uliofanyika. Kwa maana hiyo inatafuta uhalali wa namna ambavyo awe salama. Kwa hiyo kama hawezi kuwa salama, ni kwamba inakuwa ni shida, hawezi kutoka kwenye hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hivi vitu, msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Lazima utambue hivyo vitu. Nina mtiririko ambao tutashuka namna ambavyo hii ni Yesu alikuwa anawafundisha namna ambavyo wanahitaji kuomba msamaha, kwa sababu msamaha una nguvu katika ulimwengu wa roho, au toba ina nguvu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu inaenda kuachilia msamaha. Kwa hiyo kama vitu viliingia kihalali, kwa hiyo vinaanza kuondoka, kwa sababu haviwezi kukaa tena, kwa sababu ya uhalali wao umeombea toba. Bwana Yesu asifiwe. Luka 3 ule mstari wa 3. Luka 3 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba, ondoleo la dhambi. Narudia tena, Luka 3 ule mstari wa 3. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba, yani ondoleo la dhambi. Umewahi fikiri kwamba alivyofika Yohana au alivyofika Yesu kuja hapa duniani, wakati anatafuta watu watubu, Yesu alikuja duniani ili watu watubu waokoke. Ndiyo kusudi la Yesu kuja duniani, au ndiyo dhumuni la Mungu kumtuma mwana wake wa pekee. Kwa hiyo ghafla kama huwezi kutubu, ina maana unajaribu kubisha kile Yesu alichokileta hapa duniani. Kwa hiyo unasikia anasema alikuwa akihubiri, huyu ni Yohana, alikuwa anahubiri, akihubiri ubatizo wa toba, yani ondoleo la dhambi. Lakini wakati anaendelea kuhubiri, ina maana alichokuwa anatafuta Yohana ni watu watubu, wawe na toba ambalo linaleta sawasawa ondoleo la dhambi ili iondoke kwao. Alafu likiondoka kwao ndipo anakaa kihalali kwamba Mungu anasubiri unataka umwelekeze nini, kwa sababu kilichokubana ambacho ni dhambi Kilichokubana kwa sababu lilikuwa ni ondoleo la dhambi. Kwa hiyo limepata uhalali. Kwa hiyo linahitaji kwa toba lazima liondoke, kwa sababu haliwezi kukaa. Kwa hiyo kama haliwezi kukaa, lazima itumike toba. Kama haipo toba, ni kwamba hauwezi kwenda. Kwa hiyo toba ilivyo na nguvu, kama kichwa kinavyoeleza, toba ilivyo na nguvu kwa uliye mwana wa Mungu, toba ilivyo na nguvu kwenye makosa yako. Kwa maana hii kwamba umewahi fikiri kwamba okay, mimi ni mwalimu, lakini pamoja na ualimu, lakini najaribu kucheki, kuna wengine wakiona tu jinsi ambavyo wanavyoona, namna ambavyo ilivyo, unajishangaa mazingira yao, wanaona kama labda ile. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye maombi yako ni kuomba toba. Omba toba kwa Mungu. Kwa hiyo ninaomba toba, ndipo nieleze mkeka ambao Mungu nahitaji kunifanyia, au kumshukuru, au kumwelekeza namna ambavyo Mungu ninataka nisaidie. Jambo la kwanza ninaomba toba, Mungu nirehemu kwa vile ambavyo saa nyingine nakumbuka, vingine sielewi, lakini Mungu nisamee, alafu anioshe, anifanye kwa upya. Ndipo wakati niko safi, ndipo ninaingia kwenye kile kitu ambacho nahitaji kupeleka ajenda kwa Mungu. Kwa hiyo ninaipeleka nikiwa niko safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anajaribu kusema, mwalimu, inakuweje wewe kwamba wewe kwa maana hii kwamba si kwa nini uombe toba? Kwa sababu umewahi fikiri Yesu. Umewahi fikiri Yesu wakati anaeleza juu ya watu wanaomwambia Yesu wewe ni mwema, alikataa. Kwa nini alikataa? Alisema mwema ni mmoja tu, ni Mungu wa mbinguni, ni Baba yake aliye mbinguni. Kwa hiyo alikataa. Kwa hiyo usijaribu kujisifu au kuona wewe uko okay. Ndiyo maana matokeo yake unakwama kwenye mambo mengi, na lazima ukwame kwa sababu uhitaji kujihesabia haki. Lakini nachojaribu kukaa kwamba neno la Mungu linasema saa ya uokovu ni sasa, alafu unasogea mbele, neno linakwambia atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo unajaribu kucheki unavumilia kwenye nini? Vumilia kwenye uokovu. Kwa hiyo kama huwezi kuvumilia kwenye uokovu, ina maana haiwezi kupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Ndio maana Yesu wakati anawafundisha wanafunzi, anafundisha juu ya habari ya toba, juu ya kusamehe, yani kwamba Mungu ambacho nimekosea ni rehemu. Ukianza hiyo Mathayo 6:9 pale unashuka pale mpaka pale chini, utajua kile kitu ambacho Yesu alikuwa anajaribu kuwapa watu ili waone uhalali namna ya toba ilivyo, kwa sababu Mungu anahitaji unavyoenda kwake uwe msafi, ndipo unapoleta ajenda. Ina maana akupe kile ambacho anakujibu kwa jinsi ambavyo ndivyo anahitaji kukujibu, lakini sio umetoka moja kwa moja unasema kuanzia sasa sijui ninapiga, sijui ninaharibu. Umewahi fikiri kwamba okay, unapiga unaharibu vile vitu vimekaa kihalali? Umewahi fikiri kwamba okay, mwenye nyumba amevikalisha kihalali, alafu unaingia unapiga? Kwa hiyo lazima ukifika kwenye malango lazima uanze kuomba toba kwa unatubu juu ya malango yale ambayo umeyafikia, lakini unatubu juu ya habari ya wenye nyumba, ndipo ikupe uhalali wa kuharibu, kwa sababu kile walichokosea wewe unabeba dhamana, kama Yesu alivyobeba dhamana ya kwake yeye ili atufie sisi wanadamu pamoja na kusema yeye hakuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hiki kitu. Kama huwezi kutambua, ina maana kitakutesa sana kwa jinsi ya rohoni. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanapeleka ajenda kwa Mungu, hawajibiwi kwa sababu ndani yao wamejihesabia haki. Usijaribu kujihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaishi kwa jinsi ambavyo Mungu anahitaji uone muda wote uko vizuri, na ndio maana usijaribu kujihesabia haki kwamba wewe uko okay. Bwana asifiwe. Na Yesu aliwaambia wale wanafunzi walivyomwambia Yesu, tumeshangaa huko tulikoenda tumeona mapepo yanatutii, tumeona vitu hivi mbalimbali vinafanya, yani nani. Yesu aliwajibu, aliwaambia tahadhari, aliwaambia msifurahi mapepo yanavyotoka, lakini furahini kama majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jina la Yesu linatenda nguvu zake popote na zikajidhihirisha. Lakini usijaribu kuona kwamba wewe uko okay. Kuna mazingira ambayo unaweza ukafikiri isivyo. Wewe ukajua uko halali, lakini ukafikiri kile ambacho Mungu hajafurahishwa na chenyewe. Ndiyo maana tunaomba toba. Mwingine unaweza ukawa unapita hakuelewi vyovyote ambavyo upo, lakini kuomba toba kuna kupa uhalali wa maombi yako ili yaende salama. Bwana Yesu asifiwe. Cheki Warumi 2 ule mstari wa 5. Warumi 2 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, ujiwekee akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Kwa hiyo kama ndani yako, ina maana huwezi kuwa na toba, ina maana ndani yako kitakachojaa ni hasira. Alafu hasira ambayo haiwezi kukupa matokeo ya kile unachotaka, kwa sababu Mungu anataka unavyoenda kwake wewe ni safi. Ndiyo maana inaeleza juu ya usio na toba, moyo wako usio na toba. Kwa hiyo kama moyo hauna toba, ina maana unajaribu kuondoa uhalali ambacho Mungu anataka kukufanyia au anataka kukutendea, kwa sababu unakosea, kwa sababu huna toba au huombi toba ili usamehewe. Kwa hiyo uhalali wako ni kukaa na kuomba toba kwenye maombi unayoyaendea. Usijaribu kujihesabia haki, kwa sababu Mungu ni Mungu. Kama nimekwambia, Yesu alikataa kujiita yeye ni mwema. Aliwaambia wale waliokuwa wanamuuliza, aliwaambia mwema ni mmoja tu, ni Baba wa mbinguni. Lakini hata yeye alikataa Yesu kujiita mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 25 ule mstari wa 18. Zaburi 25 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, utazame teso langu. Ni Daudi huyu. Utazame teso langu na tabu yangu, unisamee dhambi zangu zote. Ni Daudi ndiye aliyekuwa naomba toba, ndiye aliyekuwa anamwambia Mungu atazame mateso yake anayopitia, pamoja na utakatifu wa Daudi aliyokuwa nao, pamoja na vile ambavyo Daudi alikuwa akifanya vitu anaanguka, lakini alikuwa ni mwepesi wa kwenda kurudi kwa Mungu ili Mungu amsamehe ili aweze kutembea kwenye toba. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mjanja sana kati ya watu ambao walitumia toba au walitumia toba kisawasawa ni Daudi. Kwa sababu lazima utambue kile ambacho alikuwa anasema. Anamwambia Mungu, utazame Zaburi 25:18, anasema utazame teso langu na tabu yangu. Na maana alikuwa anapita kwenye mateso ambayo sio mazuri, lakini mbele anasema unisamehe dhambi zangu zote, kwa sababu anajua lile teso lililokuja kwake au yale magonjwa aliyokuja kwake si kwa sababu ya chochote, lakini yamekuja kihalali kwa sababu ya dhambi aliyofanya, pamoja na utakatifu wote ambao Daudi alikuwa nao. Lakini unaona kwenye Zaburi kwa jinsi ambavyo anajaribu kusema kile ambacho anahitaji Mungu amrehemu, ili Mungu amfanye kwa upya, aangalie teso analopitia, na anaomba toba kwamba Mungu amsamehe. Mungu nisamehe dhambi zangu zote. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaongea ndani ya Daudi akiwa ni mtu mkubwa, ni mfalme, lakini pia ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Huyo Daudi ambaye alikuwa anafunga mara kwa mara, lakini anajieleza kwenye Zaburi 25 ule mstari wa 18 anasema, utazame teso langu na tabu yangu, unisamee dhambi zangu zote. Kwa sijaribu kujihesabia haki. Ukijihesabia haki ni kwamba huwezi kupata ule uhalali. Lakini najaribu nitakueleza juu ya Daudi mwisho wake, jinsi ambavyo Mungu anamwelekeza Daudi alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 103, ili Mungu anamwelekeza Daudi kwa jinsi ambavyo alivyofanya vizuri. Kwa anamwambia Daudi, Zaburi 103 ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Lakini nianze na watatu kwanza. Neno la Mungu nasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo ujue kuna magonjwa ambayo yamekuja kwa sababu ya dhambi. Kwa hicho ndicho unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kuna vitu ambavyo vimeingia kwako kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo haviwezi kuondolewa hivi hivi. Lazima ipite toba. Lazima ipite toba ili yale magonjwa yaweze kukuachia. Kwa hiyo bila toba yale magonjwa umewahi fikiri yameingia kihalali. Unamtoeje mtu ambaye ameingia kihalali? Unatoeje mapepo ambayo yameingia kihalali? Kwa hiyo kuyatoa sio kufika na kuanza kukemea kwa jina la Yesu, wewe pepo uliomvamia huyu mgonjwa toka. Huwezi kuona matokeo. Kwa nini? Kwa sababu yameingia kihalali. Kwa hiyo lazima ndani yako, lazima uingie kuomba toba ili Mungu aondoe kile kizuizi ambacho kinaondoa uhalali wa kuingia pale. Maana wewe ni kuhani. Kwa hiyo kama ni kuhani wewe uliokoka, kwa maana hii unaweza ukasimama kwa niaba ya watu wengine, unaweza ukasimama kwa niaba ya nchi, unaweza ukasimama kwa niaba ya ukoo, unaweza ukasimama kwa niaba ya dunia. Kwa hiyo kama unaweza ukasimama kwa niaba ya dunia, lazima utambue hivi vitu. Kwa hiyo ukitambua hivi vitu vitakupa matokeo ya kile ambacho nachokisema. Lakini bila kutambua, magonjwa yatakutesa, kwa sababu haya magonjwa yameingia kwa sababu ya dhambi. Ndivyo Daudi anavyosema. Zaburi 103 ule mstari wa 3, ndivyo anavyosema Daudi. Lakini 4 anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Kwa hiyo anakomboa uhai wa mtu na kaburi, akutia taji na fadhili na rehema. Kwa hiyo ndani yake ina maana amekukomboa, lakini ndani yake ina maana ameachilia fadhili na rehema. Kwa hiyo kama ameachilia fadhili na rehema, kwa hiyo lazima utambue hiki kitu. Usipotambua hiki kitu, ina maana kitakuendea si kitu kizuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
5, ule mstari wa 5 na wa mwisho unasema, auisha mema uzee wako, ujana wako akaurejezwa kama tai. Kwa hiyo yeye anamwambia Daudi, anamshibisha Daudi uzee mwema. Kwa nini? Kwa sababu alichofanya ni kuomba toba muda wote. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna vitu ambavyo anaweza kawa nafikiri na kuwaza, lakini anamkosea Mungu. Kwa hiyo lazima utambue hiki kitu. Kama usipotambua hiki kitu kitakusumbua sana. Kumbuka kichwa ilikuwa ni toba ilivyo na nguvu kwenye makosa yako kibibilia unayokosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwema sana. Naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi kama ninavyosema, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo tunaenda taratibu ili uweze kujua. Tuna nusu saa Kwa maana hii kwamba namna ambavyo tunahitaji kufundisha. Lakini nimeongozana na mtumishi alikuwa amebaki kwenye vyumba hapa hapa. Karibu, jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Nimefurahi pia tena kuwepo leo katika hizi studio za NLC FM.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo Baba umekuwa pamoja nasi. Baba, tunakuinua, tunakubariki. Pokea matukuzo, heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu. Asante mwaminifu kila mmoja, sawa sawa na neno lako hili la toba, sawa sawa na neno lako hili Baba la kuomba toba kwa Mungu, ili Baba mambo ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM yaweze kwenda, kwa sababu yamekwama kwa sababu ya toba, wala walikuwa hawaelewi toba jinsi ilivyo na nguvu. Mwaminifu wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, Baba wasaidie hawa, Baba wasaidie wasikilizaji wangu hawa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Wewe ni Mungu unayetupenda, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Namba yangu ya simu, unayetaka kuuliza, unayetaka andika message, unayetaka kuuliza kuhusiana na somo, lakini kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo unapitia, ambayo unahitaji kusonga mbele hasa kwenye utumishi, 0753 697 281, 0753 697 281. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Shalom, shalom. Mungu awabariki. Amen.